Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya maneno mengi, baada ya sekeseke nyingi hapo katikati, huyu akiongea ya kwake, huyu tena akiongea yake tena, akiendelea kupandikiza zaidi. Baada tu ya Simba kukamilisha usajili wa bwana mdogo Kibu Denis kutokea Mbeya City. Sasa baada ya kumaliza tu usajili huo, huku Simba wakiwa tayari wamekidhi vigezo vya kuwa na wachezaji wa kigeni. Sasa baada ya kukidhi vigezo hivyo, kwa upande wa mchezaji huyo Kibu Denis, ikawa inasemekana kwamba ni mchezaji wa 13 wa kigeni, hivyo Simba hairuhusiwi kumtumia mchezaji huyo. Lakini pia taarifa ambayo ilikuwa imeshatoka ni kwamba Simba ilimsajili mchezaji huyo kama raia wa Kitanzania na si raia wa kigeni, japo wengi ambao inaonyesha walipenyeza taarifa kwamba mchezaji huyo ni wa kigeni, anatokea nchini Burundi, lakini pia wengine wakasema kwamba anatokea Rwanda, wengine Malawi, lakini pia wengine wakasema anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa baada ya taarifa hizo kuzagaa, tuliweza kuona Zitto Kabwe ni moja ya watu ambao pia walipambania kuhusiana na uraia wa mchezaji huyo. Sasa ni rasmi, siku ya jana usiku imetoka taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na uraia wa mchezaji huyo. Wameandika haya: kufuatia mamlaka aliyopewa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene, kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la 2002, baada ya kupokea ombi lililoletwa kwake na TFF, amempa uraia wa Tanzania mchezaji wa mpira wa miguu Kibu Denis Prosper Septemba 30, 2021, kwamba taarifa hiyo afikie kwamba tayari mchezaji huyo ameshapewa uraia wa Kitanzania. Sasa baada ya maelezo hayo, TFF ikawafikia klabu ya Simba na kuambia kwamba sasa wapo huru kumtumia mchezaji huyo kwenye mchezo wowote, iwe ligi kuu ya Tanzania, iwe kombe la Azam Sports Federation, iwe michezo ya kimataifa. Kibu Denis sasa hivi ni mchezaji ambaye anaruhusiwa kutumika baada ya sekeseke, huku Simba ikionyesha pia inamuhitaji. Lakini pia hata kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen alisema kwamba anamhitaji Kibu Denis, lakini anashangaa mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania kwamba huyo sio raia wa Kitanzania. Hivyo mambo yakikamilika basi atarejea. Hivyo baada ya kupewa uraia Kim Poulsen kwa sasa ni chaguo lake. Je, amchukue Kibu Denis aende kucheza kwenye mchezo dhidi ya Benin kwa sababu bado siku zipo, timu bado ya taifa haijaingia kambini, hivyo lolote linaweza kutokea. Kwa upande wako, baada ya Kibu Denis kupewa sasa uraia na kuruhusiwa kutumika kwenye michezo yote ya Simba, unalipi la kuzungumza juu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na mchezaji huyo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeiara. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.